Salitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na
Kama unafuatilia mziki wa Bongo Flava, basi huwezi kuacha kusahau kipindi ambacho Diamond Platnumz alipanda juu ya stage Mtwara na kusema kwamba nimesalitiwa na jeshi lakini wameshindwa kunipindua. Watu wengi walishangilia sana na kumuita Harmonize snitch, msaliti. Kwa nini amwache baba yake Diamond Platnumz? Kauli hiyo ilimuuma sana Harmonize na kusema kwamba kauli ile watu wengi sana hawakuweza kuifahamu. Lakini leo nitaweka wazi kile ambacho Diamond Platnumz alikusudia. Baada ya kusema kwamba nimesalitiwa na jeshi lakini wameshindwa kunipindua. Kipindi hicho mimi Harmonize nilikuwa nikijiita jeshi kwa sababu nilikuwa nikipambana katika vita kubwa sana, vita ambayo lazima uwe kama jeshi. Ndipo Diamond Platnumz akaona wigo, akapata nafasi ya kutumia jeshi kuona kwamba kuonyesha mashabiki wa WCB kama nimemsaliti, ili mashabiki wa WCB wanikatae mazima. Na siwezi kukataa mashabiki wa WCB baada ya Diamond Platnumz kunifanya kama msaliti katika record label ya WCB, mashabiki zake wakanikataa. Ili nipambane kutengeneza fanbase yangu, yani Konde Gang, basi nilibidi niwe kama jeshi. Niwe kama jeshi ambaye ninapitia changamoto kubwa sana, kama jeshi ambayo nimebeba bendera ya record label ya Konde Gang. Lakini nashukuru kile ambacho nimefight nacho hadi sasa kimekuwa kikubwa. Leo nina record label kubwa sana ya Konde Gang. Wenzangu wengi waliweza kukata tamaa na kupotea kabisa, kwa sababu Diamond ana kawaida moja, akikukataa basi lazima upotee. Hiyo ni lazima. Rich Mavoko yuko wapi? Belle9 yuko wapi? Hao wote waliweza kukataliwa na msanii Diamond Platnumz. Aslay yuko wapi? Hao wote waliweza kukataliwa na WCB na walipotea mazima. Lakini ilikuwa mimi nijiite jeshi ili kupambana vita ambayo hakuna msanii yoyote ambaye angeweza kupambana nayo. Leo nimesimama kama jeshi nikiwa na bendera ya record label yangu ya Konde Gang. Hayo ni maneno ambayo yalitoka moyoni mwa msanii Harmonize, huku akiongea kwa hisia sana kwa kile ambacho amefanyiwa na record label yake ya WCB, na sio record label tu bali na Diamond Platnumz. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekizungumza na kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa akimfanyia msanii Harmonize, eti kujidai kumsaidia huku akimnyonya sana na kusema kwamba eti Harmonize hana fadhila kwa kuwa ame move on na kuanzisha record label yake ya Konde Gang. Harmonize ana mingi sana kuzungumza siku ya leo, lakini usishangae kile ambacho Harmonize amekizungumza na kutoa dukuduku lake ambalo lilikuwa moyoni siku nyingi sana, eti anasaidiwa na WCB huku record label hiyo ikimnyonya.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on